We all know Idris Sultan ni ex wa Wema Sepetu, na Wema Sepetu sasa hivi yuko zake na WHOZU, wanaitana Chibaba na Chimama. Lakini pia Idris ameonekana kama haja hold grudges kati yake yeye na Wema, yani ni kama ame move on. Pengine kuwa comedian imemsaidia na nini, na pengine Wema ana enjoy sana kuona watu wanaochekesha chekesha, right? I don't know, but Idris kuna clip alifanyia mafiekeche. So unajua anavyojiingiziaga na yeye anashangaa kwa namna gani vile. So kuna clip ambayo WHOZU alikuwa anazungumza kwenye harusi ya Barnaba, ambapo akasema kwamba na mimi kama unavyojua mimi na Wema ni mke na mume mtarajiwa na nini. So alikuwa anaongea vitu kama hivyo. Anasema tunaotarajia kufunga ndoa hapo baadaye. Idris akaingizia sauti kwamba ameatimba na na na, tena ngoma ya WHOZU mwenyewe. So WHOZU akaja kucomment kwenye hii. Kwanza akati ameipost hiyo clip, Idris Sultan akaandika hongereni mwaya. Then WHOZU akaja kucomment akaandika ndo usiache mazoezi sasa, maana nitakuweka kwenye kamati ya ulinzi ukae zako nje. Afu akaweka chonde chonde, akacheka akanyanyua mikono. Sasa huyu Idris akaja kucomment mabigi, yani kwamba makubwa, kwamba yani yeye ndo awe mlinzi kwenye harusi ya Wema pamoja na nani? Na WHOZU. Alafu baadaye Galbi ni kama akaja kucomment kwamba wataoana. And then Idris akasema wakioana na wapa bandari. So anasema unajua it's like anaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Like wakioana na wapa bandari, anaona ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. So watu wanasema au bado ana hold zile, I mean, zile feelings za back then na nini. Lakini Idris ni comedian, so you know him. Just leave him alone, kwa sababu sometimes unaweza ukasema yuko serious kumbe anachekesha. Ila anasema kwamba WHOZU na Wema wakioana anawapa bandari, kitu ambacho hakiwezekani, right? Sasa atawapaje bandari? So ni kama anasema ni kitu ambacho hakiwezi kutokea wao kuoana. Ndio maana anaahidi kitu ambacho yeye mwenyewe hawezi kutoa. Yaani hata iwaje hawezi kutoa bandari. So it is what it is. Ni kama Idris hajayabariki au hajabarikiwa na mahusiano ya Wema pamoja na WHOZU. That's it. Unaweza ukaitafsiri hivyo kwa haraka haraka. Kusema nitakupa bandari, it means ni sawa sawa na mtu anayemwambia mpenzi wake nitakupa dunia. Sisi tutaenda wapi? Haiwezekani. Wewe umeona tu pale bandari, sijui kulikuwa na hiyo mkataba wa DP World na nini. Umeona mkanganyiko ulivyotokea? Watu walikuwa we, alafu Idris hajasema kirahisi tu nitakupa bandari. So it's obviously hajayabariki na wala haoni future kwenye hayo mahusiano. Tutaitafsiri kwa hivyo, kwa kile alichokiandika Idris. Au wewe una tafsiri nyingine? Just drop your comment there, kwa sababu itakuwa nzuri zaidi, right? Yeah, bye bye.